Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, tunaendelea tena na darasa letu la kodi namba. Tumeeleza kodi namba ya kwanza kabisa ya mtu ambaye anataka kufungua mambo yake yaliyofunga, mambo yake yaliyokuwa mazito. Tukaeleza siri iliyomo katika kodi namba ile ya kwanza kabisa ambayo tumeitoa, dua ambayo ndani yake na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake na kalmati tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekusanya takriban mambo kama manne matano katika ile kodi ya kwanza ambayo tumetoa katika darasa lililopita, na nikasema darasa hili litakuwa na mwendelezo, bi maana tumeona kodi ya kwanza, tunakwenda katika kodi ya pili. Hii maana yake nini? Maana yake hifadhi hii namba ya siri, tunakwenda kufungua sasa yale yaliyomo katika vifundo ama mambo kama amekuwa amefunga sana katika utafutaji wako, katika riziki yako, takriban katika maisha yako. Kwa hiyo hii ni siri, ni kodi ambayo kwamba ukihifadhi na kuyafanyia kazi, basi utakwenda kufungua yale ambayo kwamba aliyofunga katika mazingira yako hayo. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, cha msingi endelea kufuatilia darasa zetu, endelea kufuatilia mada zetu, kwa sababu utanufaika kwa namna moja ama nyingine kutokana na darasa ambazo itakuwa tunazitoa. Na leo walilahi alhamdu nimezungumza kwamba leo tutaendelea na kodi namba mbili, kodi namba mbili ambayo leo tutakwenda kuendelea nayo. Ninachokuomba ndugu yangu katika darasa hizi, tukizitoa hizi video zetu, basi ni vyema ukachukua karatasi na peni ukawa mwenye kujifunza kwa kuandika, yani ukawa unahifadhi haya kujifunza kwa kuandika, kwa sababu yatakusaidia sana mbele ya safari. Ni siri kubwa sana leo ambayo tunakwenda kuitoa katika baada ya kumaliza ile kodi ya kwanza. Kodi ya kwanza, kama utagundua, kuna vitu vizito viwili mle. Cha kwanza, kuna yale majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majina yale ambayo Mtume anasema kwa mtu mwenye kumwomba kwayo Mwenyezi Mungu lazima atakupa. Yamo mle katika rekodi ya kwanza. Ukiniuliza nitakwambia ni majina gani yamo mle katika rekodi ya kwanza. Kama uliangalia namba moja, kama haukuelewa utaniuliza, si nitakutajia kodi hiyo iko sehemu gani. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili katika rekodi ya kwanza, ndani yake kuna kalma tauhidi, yani kuna la ilaha illa Allah imo mle katika ile kodi ya kwanza. Lakini kodi ya mola tatu kuna majina mazito sana, majina mazito sana yametajwa mle ndani yake. Nenda kaiangalie, yani tulia na ile kodi ya kwanza kwa makini sana, utagundua kuna siri kama tatu nzito ambazo zimo kwenye kodi ile ya kwanza. Sasa leo tunaendelea na kodi ya pili. Hii kodi ya pili ikamate, ni kiboko sana. Hii inakwenda kufungua sasa kila kitu kilichokuwa, yani ile ya kwanza umefungua fungua, sasa hii inakwenda kusambaratisha sehemu zote zile ziwe wazi kwa kodi hii ya pili. Ikamate, ishike na nenda kaifanye kazi. Wallahi lazima utaona maajabu yake. Kamata peni, kamata karatasi, nenda sasa nikakueleze kodi ya kwanza, kodi ya pili tunakwenda kufungua kwa mtindo gani na kitu gani mtu akisome, aya gani mtu azisome, aende akafungue kodi yake hii ya pili ambayo kwamba si muda mrefu tunakwenda kuielezea hivi sasa. Lakini kabla sijaelezea kodi hii ya pili, kuna watu wengi sana huwa wanatuma message zao, wanapiga simu, bwana shekhe, tuandikie kwa Kiswahili, tuandikie kwa Kiswahili. Kiukweli kuandika hapa kwa Kiswahili hizi dua inakuwa ni mzigo mzito sana sana. Nilichokifanya sasa hivi kitu kimoja, kwa mtu ambaye atakuwa anazihitaji hizi lugha ya Kiswahili ama kwa lugha ya Kiarabu, kazi yake ni kuchangia bando tu, bi maana atakuwa anatuma message yake kwa njia ya WhatsApp, anaeleza anahitaji adhkari gani, anahitaji dua gani. Mimi nitakuwa nazidraft vizuri, kama ni kurasa 4, kama ni kurasa 5, alafu nitamtumia kwa njia ya WhatsApp awe anasoma yeye mwenyewe kama vile atakuwa anahitaji. Hii itakuwa njia rahisi ya kuwarahisishia wale ambao walikuwa wanazihitaji hizi adhkari, wanazihitaji hizi dua, pengine wanataka kwa lugha ya Kiswahili, basi watazipata kwa mtindo huu ambao tumeueleza hivi sasa. Kwa hiyo kila atakayehitaji basi atume message yake katika namba hii ya 0788 90 51 51, atatumiwa. 0788 90 51 51 atatumiwa adhkari hizo na dua hizo. Sasa tunakwenda kuingia katika hii ya leo.
Hii ya leo tutaanza na Suratul Fatha. Suratu Al-Fatha bimaana utasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii utaisoma takriban mara saba, utaisoma mara saba. Kwa nini unakwenda kuisoma hii mara saba? Hii ndani yake lina neno fatha, Suratul Fatha. Nini maana ya fatha? Maana yake ni ufunguo. Unakwenda kufungua yaliyofichikana, unakwenda kufungua yale yaliyokuwa mazito, unakwenda kuyafungua. Ndio maana tunaanza na suratu hii Al-Fatiha. Hiyo ni ya kwanza kabisa. Utaisoma hiyo mara ngapi? Mara saba. Baada ya hiyo utakuja kusoma aya hii inayosema wasiqa alladhina takahu rabbahum ila jannati zumara hatta idha jauha wafutihat abwabuha. Utasoma aya hiyo takriban mara saba. Ndani yake na hii ina fatha, ina ufunguo, ni pale wafutihat, wafutihat kule tumeona Suratul Fatha hapa wafutihat bimaana nayo ni ufunguo. Utaisoma hiyo takriban mara ngapi? Mara saba. Baada ya hapo utasoma hii wafutihati samau fakanat abwaba wasuyirat aljibalu fakanat saraba. Wafutihati samaa, umeona futha bimaana kuna ufunguo mwingine. Ya kwanza tumeiona katika Suratul Fatiha ufunguo, katika wasika alladhina tumeona ufunguo, na hapa wafutihat bimaana unafungua ufunguo huo. Hiyo ni aya ya tatu ndugu yangu, utaisoma nayo hiyo mara ngapi? Mara saba. Alafu utasoma aya ifuatayo nasru minallahi, nasru minallahi wa fathun qarib, nasru minallahi wa fathun qarib, na hii utaisoma takriban mara saba. Alafu faasa Allahu an yatiha bilfatihi, faasa Allahu an yatiha bilfatihi. Baada hiyo ndio nasrullah, nasru minallahi wa fathun qarib, wa fathun qarib. Umeona kuna fatha hapa, bimaana unakwenda kufungua, unakwenda kufungua, unakwenda kufungua. Yani hizi unakwenda kusambaratisha. Ya kwanza ile kodi ya kwanza umefungua fungua, sasa hii unakwenda kusambaratisha, unafungua fungua vyote vile ambavyo vilikuwa vimefungwa fungwa, unakwenda kupiga na aya hizi ambazo nimekueleza. Na hizi kila moja utakwenda kuisoma mara saba, kila moja utakwenda kuisoma mara saba. Mwishowe ukimaliza kule ndio utakuja kusema hii la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin. Kwa nini umalize na hii dua ya Nabii Yunus alayhi salam? Yunus alikuwa na mazito, Yunus alikuwa na magumu. Kwa hiyo wewe baada ya kuyafungua kwa hizi fataha fataha, baada ya kufungua, mwishowe kabisa unakwenda kumalizia na lile kombola ama dua ambalo alisoma Nabii Yunus alayhi salam, na Mungu akamvua na Mungu akamtoa katika matatizo yaliokuwa makubwa kabisa. Bimaana hii kodi ya leo ya mambili unakwenda kufungua. Ya kwanza ina siri kubwa na majina ya Allah ndani yake, ina tauhidi ndani yake, ina majina mazito ndani yake. Lakini ya pili tumeona unatumia baadhi ya aya ambazo zinaelezea kufungua, fathu fathu, unakwenda kufungua, lakini utafungua biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Wallahi, mwenye kudumu na hii kodi tunazokwenda nazo, yani kodi ya kwanza hii, kodi ya pili, nimesema hizi zinakwenda mpaka kodi 10. Mwenye kudumu na hizi hapa, yani moja katika hizi hapo kwenda nayo, wallahi lazim na kuahidi hautatoka patupo, lazima tu ipo itakaitiki na utakwenda kufungua katika yale ambayo kwamba wewe yanakusumbua katika maisha yako. Ndugu yangu katika imani, inshallah leo tunaishi hapa katika darasa letu. Niwaombe wale ambao wanaangalia video zetu na bado hawaja subscribe, subscribe hivi sasa, ili kila darasa tutakayoleta uweze kuipata kwa njia iliyokuwa rahisi, notification yote uweze kuipata kwa njia iliyokuwa rahisi. Na vile vile wale wanahitaji zile dua watumiwe, basi utatuma meseji yako au utapiga, basi unaweza ukatumiwa. Darasa zetu hizi inshallah zinakwenda kwa njia ya mwendelezo. Cha kukusihi tu usiache kulike au acha komenti yako hapo chini inshallah. Kama una maswali kuuliza, kuna sehemu labda tunaenda tofauti, kuweka sawa kwa mawazo yako, tunahitaji sana mawazo yenu ili kuboresha na kunyosha hizi darasa zetu. Hakuna mkamilifu, mkamilifu ni Allah. Pengine kuna sehemu tunakwenda tofauti, ukasema hapana, hapa kwa nini tusiende hivi baada ya kwenda hivi. Mawazo yako vile vile nayahitaji inshallah, lakini usiache kusubscribe Na kutazama video zetu hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.